Rais.
Mheshimiwa Rais, unaposema kwamba bei ya mafuta serikali haina uwezo mkubwa kuhusiana na bei ya mafuta. Itakumbuka kwamba wakati wa kampeni kabla hujawa rais ulisema kwamba bei ya mafuta wakati huo, wakati wa utawala wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ilisababishwa na wale ambao uliwaita cartels, na zaidi ukaeleza kuhusiana na ushuru mwingi. Nini kilibadilika?
Hakuna kitu imebadilika. Mambo ya ushuru, nimepunguza ushuru kwa mafuta, nimepunguza ushuru ya Road Development Levy, nimepunguza ushuru ya Railway Development Levy, na ilikuwa kwa budget. Tumepunguza ushuru mara nne in four different categories. But you see, that is not sufficient to reduce the price because the price of oil itself is going up because of the producers.
Ni sawa kusema kwamba changamoto za kimataifa zinaathiri bei ya mataifa nchini.
Doubled VAT.
You see, changamoto za kimataifa na bei ya fuel ya kimataifa imechangia. Amesema huyu mrembo kwamba ni tumeongeza bei ya VAT. Ni kweli tumeongeza bei ya VAT, lakini tumepunguza ushuru zingine. Tunaongeza bei ya VAT kwa sababu gani? Kenya tuko katika kiwango inaitwa middle income economy. We are in the same category as South Africa. We are in the same category as Morocco. We are in the same category as Tunisia. I want you to check their taxes, because our taxes are now at 15.6% of GDP. 15.6% of GDP. Taxes in South Africa is 27% of GDP. Taxes in Morocco is 32% of GDP. What am I trying to say? I'm trying to answer the question because the people of Kenya are being pushed and being told, look, you are paying more taxes than other countries. Is that true? That is not true.
Na Mheshimiwa
Mr. President,
We are paying the
Rais,
let's give a chance to Kamche to intervene.
same taxes like all countries that are in our same category.
Yeah.
And let me tell you the difference so that you can take the chance. Let me tell you the category. If we go to the market,